Miaka 32 ya uendeshaji wa hoteli hii ya kitalii Peacock ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndilo limetajwa kuwa kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania.
Tulitoka kwenye hoteli ambayo ilikuwa na vyumba 27, tumekimbia sasa tuna vyumba karibu 141, yeah. Lakini pia matazamio yetu hayaishii hapa. Tumeendelea kujitanua kidogo. Tuna maeneo ambayo tunaendelea kuyaboresha na kuyakuza katika kuitanua brandi hii, tuwe na hoteli mbalimbali sehemu mbalimbali za Tanzania.
Mara nyingi waanzishaji wenye wazo la hizi biashara wakiondoka na haya mambo nayo huondoka. Nyinyi imekuwaje mmedumu kwenye game hapa mpaka kutoka vyumba 20 na ushe mpaka 140 na kitu? Nini siri ya nyie kuendelea kuwepo hapa na hasa founder akiwa hayupo?
Na misingi ambayo aliiweka kwenye uendeshaji wa kampuni hii ambayo na sisi tuliopokea vijiti tumesimamia na tutaendelea kusimamia na kuhakikisha brandi hii inakuwa kubwa na inakuwa ya kimataifa kabisa.
Katika A zile tano katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii, A moja husimamia neno accommodation. Peacock Hotel wamekuwa wawakilishi na mabalozi wazuri katika ardhi ya Tanzania kuhakikisha huduma hii ya malazi na chakula wanaitoa kikamilifu kabisa.
The experience has been really stellar. So really great stuff. We've got good internet, we've got a nice little pool and really good food, and yeah, I'm very happy with the experience.
Tunayo maonesho makubwa kabisa ya utalii katika ardhi ya Tanzania, SIGHT 2024.
Site. Site ni moja ya vyombo ama moja ya programs ambazo sisi kama wadau tunajivunia. Inasaidia sana kukuza hii sekta ya utalii. Inatusaidia sana sisi service providers kuweza kukutana na wadau mbalimbali duniani, na tutaendelea kuwa pamoja na waandaaji wa site, wadau wakubwa wa TTB pia wakiwemo, na nafikiri sisi kama Peacock hatutakuwa nyuma, tutakuwa mguu kwa mguu, bega kwa bega kuhakikisha utalii wetu na hii sekta ya mahoteli inakuwa kwa kiasi kikubwa.
Onyesho kubwa la utalii katika ardhi ya Tanzania, SIGHT 2024, ambalo huwakutanisha wauzaji na wanunuaji katika mnyororo mzima au sekta ya utalii kwa pamoja, na Peacock Hotel kama wadau wakubwa katika biashara ya utalii nao watakuwepo. Na huyu ni mkurugenzi mkuu wa Peacock Hotel, ametuthibitishia ushiriki wake, lakini na cooperation ambao wataitoa kwa site.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.